Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika usomaji wa magazeti, ikiwa leo ni Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 11 2022. Mimi ni Jacob Martin na nilusha matangazo haya leo ni Idi Lugendo. Nikumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure kupakua application ya Times Majira. Usisahau pia kutembelea katika website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Basi nianze na gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kuu inasema Samia atangaza mwelekeo mpya wa nchi kimataifa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini hali tete maziwa yaadimika nchini, ukurasa wa 3. Lakini Bashiru aliamsha vijana wamshukia. Habari inaendelea pia katika ukurasa wa 6. Qatar 2022 show yaanza, ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia asema mabalozi jipangeni vyema, ukurasa wa 2, awapa majukumu viongozi wa dini. Lakini Dr. Mwinyi apongezwa kuimarisha demokrasia na uchumi, ukurasa wa 3. UVCCM yamtaka Dr. Bashiru kuomba radhi, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini tatizo la umeme litabaki historia, maneno kutoka kwa TANESCO, ukurasa wa 3. Lakini mpango atoa siku 7 mgogoro uchimbaji mawe, ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika gazeti Mzalendo, mabalozi wapewa kazi kuichambua sera ya nje. Lakini mambo matano ya Rais Samia kwa viongozi wa dini, nao vigogo Zanzibar wagonga wanaotaka kuivuruga SAC. Habari inaendelea katika ukurasa ndani katika gazeti hili la Mzalendo. Na katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kwa kipaumbele panasema tatizo la ukame, Samia asema tunaadhibiwa kwa makosa yetu, awapa jukumu viongozi wa dini, ataka mabadiliko sera ya mambo ya nje, akiteta na mabalozi, ukurasa wa 2. Daktari aeleza jinsi alivyochota damu katika mwili wa daktari mwenzake. Lakini Zitto aliamsha sakata la gesi asilia, nao UVCCM ya mjia juu Bashiru. Lakini Tanzania piga hatua ubora huduma ya choo. Kijipatia nakala yako hiyo Nipashe, basi utaweza kusoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Nimalize na gazeti wa Machinga katika kurasa za mbele. Uharibifu mazingira, Rais Samia atoa neno. Lakini ACT wasema gesi asilia itumike kuondoa masikini, kuinua maisha. Naye Dr. Mpango atoa siku 7 Wizara ya Madini na Ujenzi. Na nikukumbushe tena unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya Times Majira. Na kwa habari na watu mbalimbali, basi tembelea katika website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Na nimeweka katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Siri ya jezi nyeusi Yanga, Feitoto atia neno, mzuka ulianzia kwa Mwarabu. Lakini Simba mpya tamu na kumekucha Qatar. Hizi ni habari kutoka katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, macho yote sasa Qatar 2022, lakini Dodoma Jiji yaitishia Yanga na Namungo kuivaa Azam leo. Nimeweka katika gazeti Mzalendo, Rais FIFA akata mzizi wa fitna, lakini Diarra akoleza moto Yanga, nao vigogo Simba wajifungia kumtangaza kocha mpya. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba asema ubingwa ligi bara lazima, lakini Yanga Dodoma Jiji hesabu za kamilika, Nabi atamba mbinu na mikakati ya kuendeleza dozi imetimia. Maliza gazeti wa Machinga katika kurasa za michezo na burudani, Azam FC yatunukiwa cheti cha ulipaji kodi bora na TRA, lakini Simba yaibwaga Ruvu Shooting, Wolper na Richi Mitindo wafunga ndoa wavalishana pete kimahaba. Basi pete nakala yako hii ya Wamachinga na utaweza kusoma habari hizi zote kwa ukamilifu zaidi. Mtazamaji, na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku ya leo.
Katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Usisahau pia kutembelea katika website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV, lakini pia kwenye social media zetu ya Times Majira TV katika upande wa Instagram na Twitter pia Times Majira, lakini pia kwenye Facebook Times Majira. Mimi ni Jacob Martin na leo matangazo haya leo ni Idi Lugendo, na nikutakia Jumapili tulivu.